Ushenzi? Ni ujinga, si ujinga? Hapa Kenya kila Mkenya apewe nafasi yake ya kuongea. Ni demokrasia ya kila Mkenya kuongea na kutetea haki ya wananchi wa Kenya. Kama hutaki Mkenya, enda kwenye debe na usimpigie kura. Kama unataka Mkenya, enda kwenye debe na umpigie kura, si ndivyo? So mimi nataka kuambia tuwe na political tolerance. Kesho tuko Kisumu County. Kesho tuko Kisumu County. Kesho tuko Kisumu County. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Na kesho tuko Kisumu County na tunaambia wana Vihiga, kesho mkuje Kisumu County, kuna rally pale. Kisumu County ni cosmopolitan city. Kisumu County ni wapenda amani, wale vijana ambao wanalipwa, wale vijana ambao wanalipwa. Hiyo serikali na kulipa itakuweka kwa shida. Walitumia Mungiki kuchukua power, wakaanza kuua Mungiki. Waliwaua hawakuwaua? Siku walikuwa wanatumikia Mungiki, si Mungiki ilikuwa nzuri? Baada ya hiyo si wakaanza kuua Mungiki. Mungiki ilikuwa ya serikali ama haikuwa ya serikali? Watu wa vijana wetu wa Kisumu, msikubali kutumika pale kwa sababu ya 1000, 2000. Usikubali pale kuchukua piga Mkenya mwenzako. Usikubali pale kuchukua rungu na kupiga Mkenya mwenzako. Huyo mwenye una plan kupigana na yeye ako na shida venye wewe pia uko na shida. Wewe mwenyewe hujalipa school fee. Wewe mwenyewe unajiita kama goon, hujalipa school fee. Hiyo 1000 umepewa italipa school fee? Hiyo 1000 italipa rent? Hiyo 1000 itanunua chakula for one month? Kwa hivyo tunasema, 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 tunasema. Jambo la pili, jambo la pili, mimi nikiangalia mama hapa, mama anaamka asubuhi mapema, mama anawasha jiko, jiko la makaa, anapika turungi bila mkate. Kisha huyo mama anaandaa watoto wake waende shule, na hao watoto hawana karo ya shule. Huyo mama anajiuliza kwenye moyoni mwake, nitapata chakula wapi cha leo? Kisha huyo mama anatoka anaenda sokoni. Kufika kwa soko kule, anauza mboga, mama anauza nyanya, mama anauza chapati, hakuna customers. Akirudi jioni hakuna pesa. Mtoto anamwangalia, mtoto anamuuliza, mama, tutakula nyama siku gani? Maanake hata mboga kukula ni kibahati. Huyo mama si hadithi tu, huyo mama ni mama ambaye ako hapa siku ya leo. Huyo mama ni yule Mkenya.